Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ikiwa ndio mwanzo unajiunga nasi, kumbuka ni Kishazi TV, ikiwa ni saa 3 majira ya Afrika Mashariki, dakika 19. Tuko katika chuo kikuu cha Rongo, mtazamaji wetu, kukuletea shughuli nzima ya wanafunzi wa kidato, wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wanajiunga nasi siku ya leo. Kumbuka ya kwamba leo ni siku ya orientation, mtazamaji wetu, tuko ange, tuko kwenye ground kukupa uhondo na shughuli nzima, kukuletea mubashara kuhusiana na usajili na orientation ya wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza ambao wanajiunga nasi. Moja kwa moja mtazamaji wetu, naona hali ya anga i shwari kabisa, naona jua imewaka, sishuhudia kwamba kuna dalili yote ya mvua, hivyo shughuli yetu ya leo itazidi kuwa shwari kabisa. Tunangojea wageni wetu watakuwa wanawasili, tukizidi kumtarajia vilevile kiongozi wetu wa chuo kikuu almaarufu VC atakuwa anawasili katika chuo hiki kuweza kuangalia na kukagua shughuli nzima ya orientation. Moja kwa moja mtazamaji wetu, zidi kusema nasi, maanake tutakuwa tunakupa uhondo na shughuli nzima ya orientation. Zidi kuwa nasi, usibanduke, usiende popote, manake leo ni siku ya siku, siku ya mangojeo, siku iliyosubiriwa na wengi. Mtazamaji wetu, hatimaye imewadia, manake wanasema hayawi hayawi hatimaye huwa. Kumbuka ya kwamba naona ya kwamba wengi wanazidi kuingia, wengine wanazidi kuchukua viti zao wakienda kuketi. Naona ya kwamba kuna hema bado inatengenezwa pale ili kuweze kuwa na nafasi ya kuweza kutoshea wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza. Kumbuka ya kwamba tunatarajia kuwe na wanafunzi takriban 4,000 siku ya leo, manake ndio namba iliyokadiriwa katika usajili. Hii ni chuo kikuu cha Rongo naizungumza msikilizaji wetu. Moja kwa moja unazidi kusema nasi kwenye ukurasa wa Facebook @ElishaYoung, @StephenWanjala. Kumbuka ya kwamba Stephen Wanjala page iko verified, mtazamaji wetu, una follow, una like na pia una subscribe. Kumbuka ya kwamba usisahau kufollow Kishazi TV almaarufu KTV pale kwenye TikTok. Zidi kusema nasi moja kwa moja, tutakuwa tunakupa burudani kemkem mtazamaji wetu. Zidi kuwa nasi, zidi kutegea na zidi kusemezana nasi, manake tuko hapa kukupa uhondo wa burudani kemkem ndani ya runinga ya Kishazi. Zidi kuwa nasi mtazamaji wetu, tutakuwa nikirejea baada ya muda usiokuwa mrefu kukupa uhondo na shughuli nzima ya orientation. Shukran. Elisha Wanjala au Elisha Young, runinga ya Kishazi, kaunti ya Migori, katika mlima wa Kitere.